Maana unaona mchezo leo tumeweza kuibuka na ushindi na ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Geita Gold alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, aliweza kutukamata na tulifahamu kwa ubora wa Dennis Kitambi, kocha wao, lazima angetusumbua tu, kwa sababu ameshatusumbua sana kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tulitarajia usumbufu wa hali ya juu sana, lakini udogo wao na utoto wao ndio ambao ukawapoteza kwenye mchezo na hatimaye wakaruhusu kugongwa goli 4. Kama wangeweza kutulia kwenye utulivu waliokuwa nao, wangeweza kukaa na composure waliokuwa nao tangu mwanzo, wangeweza kufaidika na mchezo huu, lakini wakaonesha ni kwa nini wanashika nafasi ya 15, ni kwa nini wana alama 25. Yaani wakatuonesha hii leo, wakaanza kutokuwa na nidhamu, wakaanza kucheza hovyo, wakaanza kuparamia paramia watu na hatimaye wanapata kadi nyekundu, wanadhoofika, mnyama anakwenda kumfanya vibaya. Na walifanya yote waliofanya kwa usahihi, lakini wakasahau ya kwamba wanacheza na Simba Sports Club. Sisi hata kama tumepepesuka vipi, lakini hatuwezi kufungwa na Geita Gold ambayo inashika nafasi ya 15. Hata kama tuko vibaya vipi, Simba Sports hatuwezi kufungwa na Geita Gold ambayo inakaribia kushuka daraja. Hata tungeingia kucheza wanne tu, Abel Kapombe, Shemalon pamoja na Muzamil Yasin, bado Geita Gold wasingeweza kutufunga kwa attitude waliokuwa nayo. Bahati nzuri mnyama akaenda kuonesha makucha yake, tukamfanya vibaya, tumemgonga bao 4. Ladack Chasambi mtoto wa maajabu anakwenda kambani mara mbili, na Saido Ntibazonkiza anakwenda kambani mara mbili, mnyama anaondoka na magoli 4. Tunafurahi, vita inaendelea.
Ahmed, ulionekana kuandika makala katika mchezo uliopita kuhusiana na kiwango cha Hussein Abel, lakini hii leo pengine tunaweza kusema bao la kwanza ambalo amepata Geita Gold kwa namna moja ama nyingine yeye anahusika katika udakaji.
Mimi nimefurahi Abel Hussein kufanya lile kosa ambalo amelifanya kwa sababu linamkomaza. Yaani katika maisha yako yapende zaidi makosa yako kuliko mazuri, kwa sababu makosa yako yanakufanya kuwa bora. Kosa ambalo amelifanya, uhakika ni kwamba hatolifanya tena katika michezo inayokuja. Manake sasa anazidi kuimarika. Namna ambavyo aliufuata ule mpira, manake siku nyingine mpira kama ule ukija anakumbuka nilifanya kosa, anaongeza umakini, aidha atapunch ama atakaza mikono kuukamata. Kwa hiyo alipofanya lile kosa nikasema yes, hasa ni muda wa Abel Hussein kupatia. Kama angeenda mechi leo pasina kuruhusu bao ingekuwa ni nzuri kwa upande wetu, lakini kwenye kumkomaza isingekuwa imemkomaza. Kwa hiyo sio kosa la kumlaumu, ni kosa la kumkomaza. Na watu wote bora duniani unaowaona duniani, watu wote wamepitia makosa makubwa na hatimaye wameweza kuwa bora. Kwa hiyo kwa Abel Hussein kile ambacho amekifanya kinamuongezea thamani sasa na kuendelea. Na Abel Hussein ni katika makipa ambao tunawategemea mno msimu ujao. Yaani tunawategemea sana sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima apitie matanuri ya moto ili azidi kukomaa.
Kuna watu wanasema kwamba pengine mnaanza kumjenga kwa sababu msimu unaokuja anaweza asiwepo Nyanda, Ayubu Lakledi, Salum, kuna watu wanawanyapia nyapia. Kwa hiyo mnahamisha nguvu kwa Hussein Abel. Kuna ukweli ndani yake?
No, Abel Hussein tunamtengeneza kwa maslahi mapana ya Simba na maslahi mapana ya taifa. Na mimi niwaambie kitu kimoja, kwa nini tunawekeza nguvu kubwa kwa sababu kwa sasa unamwombea zaidi mpinzani wako adondoshe alama na wewe upate alama. Kwa hiyo asipodondosha alama na mpinzani wako ana advantage ya magoli kwako, maana yake ni kwamba anakutengenezea pressure kubwa wewe. Kwa hiyo kwa sasa hapa sisi kama Simba tunapambana kushinda mechi zetu, lakini vile vile kuombea mpinzani wetu naye adondoshe, kwa sababu kushinda tu mechi zetu haitoshi peke yake. Kwa sababu mpinzani wetu tumelingana, lakini yeye ana faida. Kwa hiyo kama kila mmoja akishinda mechi zake, maana yake yeye ana faida zaidi. Kwa hiyo lazima tuombe kwa namna yoyote ile, sisi tushinde, yeye adondoshe, na mwisho siku mnyama aende ligi ya mabingwa Afrika.
Katika dua zenu hizo za kumwombea mpinzani wenu adondoshe alama, tumeona mmetumiwa lawama ya kwamba mna